Mtazamaji wa Mawengi TV, kama unavyotazama huku nyuma ni mapokezi makubwa ya Sheikh na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ambaye hii leo ametua katika mkoa huu wa Tabora kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Tabora, lakini vile vile na waumini wa dini ya Kiislamu ambao kama unavyotazama huku nyuma tayari wako hapa kwenye uwanja huu wa ndege wa Tabora kwa ajili ya mapokezi haya. Na mimi niseme tuendelea kubaki hapa na Mawengi TV kwa ajili ya kuendelea kufahamu kile ambacho kinajiri katika mapokezi haya na ziara hii ya Sheikh na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi ambaye tayari ameshawasili katika viwanja hivi vya ndege hapa mkoani Tabora. Mimi ni Benedicto Msana, bado tuko hapa tukienda kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya mapokezi haya makubwa Tanzania katika mkoa wa Tabora, ziara siku mbili. Pengine nyie kama kina mama wa Kiislamu, lakini vile vile kwa upande wa Kiislamu ina manufaa gani kwa mkoa wa Tabora? Anza na jina.
Mimi naitwa Asha Ramadhani Mkunga. Tunamshukuru kuja shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamkaribisha sana na tunampenda kwa wingi. Asante sana na karibu sana shehe wetu.
Kuna vitu vingi, kuna moja kati ya miradi ambayo kuja kuzindua ni shule iliyoko pale Igunga ya Kiislamu. Pengine mradi huu kwenu nyinyi mnauchukuliaje na unapokuja kuzinduana na kiongozi mkubwa wa kitaifa kwa upande wa dini ya Kiislamu?
Tunamshukuru sana aweze kutusaidia na sisi tutaweza kumsaidia. Tunamshukuru sana aje na tutapenda tusikilize mawaidha yake na tutaweza kusimama mbele yake yeye kwa kiongozi wetu yeye, tutaweza kumsaidia zaidi. Karibu sana.
Tukushukuru sana.
Nashukuru sana mufti wetu wa Tanzania wa Dar es Salaam. Karibu sana kwa shehe wetu wa mkoa wa Tabora, Shehe
Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Zaujati binti Ramadhani, natokea katika taasisi ya JAI Tabora.
Umepokeaje ugeni wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuja katika mkoa wa Tabora na ziara yake ya siku mbili?
Mimi kwangu naweza nikasema ni faraja sana na nina furaha sana na nina kila sababu ya kusema alhamdulillah. Ni neema kutembelewa na mgeni mkubwa kama huyu katika dini yetu. Kuna mengi tutapata, kuna mengi tutafaidi na mengi tutajifunza kupitia yeye. Na nuru pia itabakia katika mkoa wetu wa Tabora.
Kesho inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wewe ndio mwingi wa rehma, utujalie rehma, utujalie salama, jalie baraka, wajalie watu wa mji huu amani, utulivu na kila aina ya kheri. Ujalie riziki kwa wingi, ujalie mji huu utoe matunda ya kheri, ujalie vyakula vya kutosha, ujalie mji huu ya Rabbil Alamina bei za vitu zipungue, watu waishi kwa amani na salama, waishi katika maisha mazuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mji huu uondolee maradhi, uondolee shida, uwape utulivu na amani, uwape kila familia, uipe kila aina ya kheri ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.